Cha ICOT ni chuo cha ujenzi ambacho chini ya Wizara ya Ujenzi Uchukuzi. Tawi la hapa Mbeya bado sisi tunaendelea na utoaji wa mafunzo yetu kwa kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi. Kwa mwaka huu tumeendesha mafunzo mpaka sasa tumeshaendesha mafunzo awamu mbili kwa mwaka huu wa fedha ulioanza. Mafunzo ya kwanza yalifanyika mwezi wa saba uliopita, na mafunzo ya pili ni haya yanayoendelea yako Kyela. Tukimaliza hapa tutakuwa na mafunzo mengine. Tukipata wanafunzi wa kutosha tutakuwa na mafunzo ya kuendesha mafunzo ya ujengaji wa barabara za lami. Na baada ya hapo tutakuwa na kozi ya wiki 3, ya wiki 10 ambayo itakuwa ni ya mafunzo vile vile ni ya labor base, lakini kwenye barabara za changalawe. Hizo ndio activities zetu tunazozifanya. Sasa tumeanza na taaluma ya uhandisi ujenzi ambayo ni civil engineering, tumeanza na umeme ambayo ni electrical engineering, na tukaanza na mechanical engineering. Lakini tunavyozidi kwenda bado tuna uwezo wa kupanua. Tutaingia kwenye vitu vikubwa zaidi ya hivyo. Kwa hiyo chuo kinavyozidi kupanuka tutakwenda zaidi. Yule ambaye anatamani kuwa mjasiriamali katika sekta ya ujenzi, hususan katika ujenzi wa barabara, hapa akija atakuwa ameanza safari ya kwenda mbele. Hapa akija atakuwa ameanza safari ya kusonga mbele, kwa sababu atajifunza misingi ya ujenzi wa barabara ya mwanzo kabisa. Atajifunza misingi ya ujenzi wa barabara ya mwanzo kabisa. Na kama atakuwa na tamaa ya kuendelea, basi mwisho wa siku atakuwa mkandarasi mkubwa sana. Kwa hiyo niwape tu wito kwamba sio kwamba ukandarasi lazima uwe na degree, hapana. Unaweza kuanzia hata hivi tulivyo navyo sisi hapa na ukasonga mbele, kwa sababu ile kitu ni kama unajenga tofali. Utaalamu wa kwanza unakwenda unaongeza wa pili, unaenda unaenda, na ndio maana hata nyumba huwezi ukaijenga kwa matofali yote kwa pamoja, unalipanga moja baada ya jingine.
Kutoa mafunzo ya ujenzi wa barabara kwa kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi au kwa jina lingine inaitwa Labor Based Technology. Tupo hapa Kyela, tulikuja kwa ajili ya kutoa haya mafunzo kwa kikundi kimoja kinaitwa Tuinuke Group cha hapa Kyela, ambacho kilikuwa lengo lake ilikuwa ni kujifunza kujua jinsi gani ya kuweza kutengeneza hizi barabara za kutumia nguvu kazi watu pasipo kutumia mitambo. Kwa kama mnavyoona hivi, manake barabara kulikuwa hakuna barabara, kulikuwa kama mnavyoona hapo kulivyo huko kunakoendelea, kulikuwa kuko hivi, kulikuwa kuna barabara ni mashamba tu, lakini tumefika hapa tumefanya vipimo na kuifanyia, yani tumefanya survey na afu tukaifanyia vipimo pamoja na kuanza kuitengeneza. Kwa hiyo na hapa tulipotengeneza tumetengeneza kama mita 210 kutokea pale tulipofikia pale mita 210, kwa sababu haya ilikuwa ni mafunzo, maana yake ilikuwa kama mfano kwamba hivi barabara sasa ambayo tunaisema inatengenezwa kwa design hii.
Wananufaika kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, tunapofanya mafunzo kwa vitendo kwa maana ya field, tunatumia nguvu kazi watu vibarua, kwa maana kufanya zile kazi ili kudemonstrate kile tunachokifundisha. Kupitia hiyo tunatoa ajira kwao. Kwa jamii yote inayotuzunguka hapa wananufaika na haya mafunzo kupitia ushiriki wao, wanapata ajira. La pili, kuimarisha miundombinu ya maeneo yanayotuzunguka.
Sana kwa hao walimu jinsi walivyokuja kutupa haya mafunzo ya ujenzi wa barabara kwa kutumia nguvu kazi. Hapa kwa ujumla sisi kama watu wa Kajunjumele tumefurahi mno. Hii elimu imetuongeza ujuzi wa hali ya juu ambao hata mimi mwenyewe kwa hapa watu walipotufikisha, wakisema watuachie au la, hapa walipotuachia, kama serikali itatupa nafasi au kutuunga mkono kwamba tumalizie huku kuliko baki hizi mita 190, na uhakika kabisa kwamba sisi tunaweza tukafanya vizuri tu, tukaiweka kama tukajenga barabara kama ilivyojengwa hii hapa.
Jiona nina utofauti mkubwa sana na wanakijiji wengine kwa elimu niliyoipata kwa kupitia hii barabara, na tunashukuru walimu wetu jinsi walivyotufundisha. Yaani wametufundisha vizuri, kwa sababu hata sisi wenyewe akituachia hii kazi tuna uwezo wa kufanya kwa muda mfupi ambao tumekaa nao darasani.
Lakini tumekuwa na uelewa mkubwa na tunajivunia kwa sababu hii barabara haijatumia mashine yoyote zaidi ya hii mnayoiona hapa. Imetumia mikono ya watu. Hata watu wenyewe wakati wanaona, wakati tunaanza hawakutegemea kuwa itakuwa barabara, lakini mpaka ilipofikia hata sisi wenyewe wanafunzi hatuamini. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, maana tunajua kuwa litatutoa hapa tulipo, litatusogeza sehemu nyingine tena.
Kozi iliyopita ilikuwa na wanafunzi 27 ya vikundi. Katika wale wanafunzi 27 wanaume ni 6 tu. Kwa hiyo sasa utapima kwamba jinsi gani wanawake ndio wenzetu hapo wanajitokeza zaidi.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.